Mswadakta mtazamaji, studioni tuko naye aliyekuwa naibu waziri wa habari Bwana Koigi Wamwere ambaye pia aliwahi kuhudumu kwenye serikali ya hayati Kibaki.
Naam, na pia vile vile tuko na Daktari Michael Muhoro ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Mount Kenya. Karibuni sana katika siku hii ya leo, na moja kwa moja tutakuja kwako Koigi. Ni mtu ambaye ulikuwa naye karibu, ulifanya naye labda pengine kupata taarifa za kifo chake, kuliibua vitu gani katika kichwa chako na fikra zako na mawazo yako?
Wamwere. Hisia za simanzi, masikitiko, na unajua hakuna kifo ambacho kinakubalika isipokuwa cha adui. Hiki nacho kilinisikitisha na bado kinanisikitisha. Tungaliomba hali ambayo haina kifo kwetu sote, lakini kwa sababu hiyo haiwezekani, lazima tubaki na kile ambacho tumepewa na Mola.
Naam.
Na hivyo ndivyo nilivyo kichukua kifo cha mzee wetu Mwai Kibaki, na ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amemweka pahali pema kule mbinguni.
Lakini unavyozungumza unazungumza na huzuni, unavyozungumza kuna hisia nyingi. Je, inamaanisha kwamba ni mtu ambaye kwako mmeshibana sana, mlikuwa watu wa karibu sana, ama ni hivyo tu kwa sababu umependa alichokifanya?
Nadhani ni mtu ambaye tulifanya kazi naye. Historia yangu inaelezea vile nilivyowekwa kizuizini na marais wengine wa nchi yetu. Kenyatta aliniweka kizuizini kwa miaka 4, Moi aliniweka kizuizini kwa miaka 9, lakini Mzee Kibaki, Rais Kibaki hakuniweka kizuizini hata kwa siku moja. Kwa hivyo nina sababu kubwa ya kumhuzunikia, kwa sababu alikuwa ni binadamu bora, alikuwa mtumishi mzuri wa watu, lakini pia alikuwa na mapungufu yake, na ni matumaini yangu ya kwamba katika vikao kama hivi tutachungulia yote mema na mapungufu, kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo kwa binadamu.
Naam, daktari, labda una yapi ya kusema kuhusiana na kifo chake mwenda zake Mwai Kibaki?
Asante sana Lulu Hassan. Nianze kwanza kwa kuomboleza kifo cha Rais Mwai Kibaki. Nishikane na jamii yake, familia, marafiki wa Kenya na ulimwengu mzima kwa kumwomboleza Rais Mwai Kibaki. Kibaki ametajwa sana kama mwanasiasa, lakini kuna jambo moja nafikiri nyinyi watu wa habari na wengi wamesahau, ni kwamba pia alikuwa mhadhiri. Kama mhadhiri, na kwa niaba ya wahadhiri wenzangu, tunamkumbuka Kibaki alikuwa mhadhiri katika chuo cha Makerere miaka ya 59, 60, 61. Kwa hivyo alikuwa mmoja wetu. Alikuwa mtu ambaye amefanya vyema sana katika shule, akapata first class honors pale Makerere, akaenda London School of Economics, akaitwa kule Makerere pia afunze. Kwa hivyo tukiwa wahadhiri wa vyuo vikuu pia tunaomboleza mojawapo wanzilishi, mmojawapo wa kwanza Mkenya ambaye alikuwa mhadhiri wa chuo kikuu. Nikiwa pia mhadhiri wa vyuo vikuu hapa nchini. Tunakumbuka pia katika serikali yake kazi ambayo ilifanywa kuu ya kuweza kupanua mambo ya masomo nchini. Alianza bila shaka na kupatiana primary school ya bure miaka ile, lakini pia miaka 10 ya enzi ya Kibaki tuliona upanuzi mkuu katika vyuo vikuu, na labda sababu nyingi ya Wakenya wengi nikiwemo, tumepata pia nafasi pia kuwa wahadhiri katika vyuo vikuu. Nitamkumbuka sana Mzee Kibaki kwa kama vile mheshimiwa amesema, kama mtu ambaye pia anaweza tathminiwa kwa Ubora wake wa utu na utendakazi na pia maono ambayo katika chuoni pale huwa tunafunza watu pia wawe na maono kwa nchi na ile kupenda nchi. Nikiwa mhadhiri sana wa kitengo cha afya ya umma, nafikiri wengi katika sekta ya afya watamkumbuka Kibaki kwa kazi nyingi ambayo aliweza kufanya katika upanuzi na pia uendelezaji wa afya nchini.
Naam, bila shaka nafikiri
Kuna kitu kidogo ningetaka kuongezea kidogo tu katika hili, kwa sababu nimesikia mkitangaza kipindi mkasema mtakutana na mzee Koigi Wamwere ambaye alinunuliwa gari na mzee Mwai Kibaki, na ni kweli mtupu ya kwamba katika mwaka wa 1989 nilikuwa nimetoka kizuizini katika hali ngumu.
naam.
Najua nilikuwa nimekaa pale kwa karibu miaka 4 kizuizini hapa Kamiti, na nilikuwa hali hoi, na nikiwa nyumbani nikaalikwa kukutana na viongozi wapya wa nchi, kwa sababu Rais Jomo Kenyatta alikuwa ameaga wakati huo huo. Sasa nilipokwenda kuwaona ilikuwa ni katika mkutano uliokuwa umeandaliwa na Kenneth Matiba kule kwake Murang'a, na nikasafiri kutoka Nakuru kwenda kuwaona viongozi wapya ambao walikuwa ni Moi, Njonjo, Kibaki na Jiji, ndio walionekana kuchukua usukani. Na baada ya kuongea nao kwa muda mrefu, akasema mzee Kibaki akanialika kwake, akasema ukirudi nyumbani utakapopata nafasi ya kuja na Nairobi unaweza ukanitazama ofisini. Na nilipokwenda kumuona ofisini, tukawa tunaongea juu ya ugumu wa maisha ya katika detention na kadhalika. Halafu akaniuliza ninafanya nini, nikamwambia sina chochote cha kufanya sasa, kwa sababu tangu niwekwe kizuizini nilikuwa siajiriki. Wakati ule ukikosana na serikali kupata ajira haiwezekani, unakaa bila kazi. Sasa ndio akaniambia naweza kukusaidia nini? Nikamwambia kama unaweza kunisaidia na mtaji wa kununulia gari la matatu nitashukuru, kwa sababu sikuona kazi nyingine ambayo ningepewa na au ningeruhusiwa kuwa nayo wakati ule. Na akanipatia shilingi 40,000.
Wakati huo.
Wakati huo zilikuwa ni pesa nzuri. Niliweza kununua nazo matatu mpya baada ya kuongezea zingine 30 kutoka kwa wafadhili wengine, na sijasahau fadhila hiyo ya mzee Kibaki. Baadaye alinipa kazi ya waziri mdogo, tena bila ya mimi kuomba. Nilipata habari tu ya kwamba nimeteuliwa waziri mdogo na nikashukuru sana kwa hilo. Pia alinifanyia hisani nyingine kubwa zaidi tu, kwa sababu ya kuwa kizuizini tukiwa ndugu zetu wote nyumbani. Wakati mzee wetu alipokufa hangeweza kuzikwa na akakaa katika mochari kwa muda wa miaka 3. Kwa hivyo tulipopata ruksa ya kuweza kumchukua kutoka mochari na kumtayarishia mazishi, ikawa ni kazi ambayo ilichukulika kama ya kitaifa. Nchi nzima ilikuwa imesikia juu ya kutozikwa kwake, ilikuwa imesikia kwamba yeye ni baba yetu, namna alivyoumia kwa kufungiwa watoto wake 4 na namna alivyowekwa katika mochari kwa muda wote huo. Sasa kati ya watu ambao walikuja walihudhuria yale mazishi alikuwa tena ni mzee Mwai Kibaki, wakati yule akiwa kiongozi wa upinzani. Na nikashukuru sana kwa sababu Haikuwa rahisi watu kuja. Tuliweza kwa kuandaa yale mazishi, tuliweza kutoka katika hali ya kutoonekana kabisa na yeyote ambaye hakutaka hatari. Tukaingia katika uhuru wa kipekee wa kuweza kumzika watu karibu 10,000 kuweza kumzika mzee. Kwa hivyo nashukuru sana ya kwamba alikuwa ni mmoja wa wale ambao walijitokeza wakachukua siku nzima yao kuja kumzika mzee. Nilishukuru sana. Pia kuna wakati nilichaguliwa kama mbunge, nililetewa hoja moja na wafanyakazi ambao huwa wameoana. Kwa sababu kabla ya wakati ule kila walioana walipofanya kazi pamoja walikuwa wanatozwa kodi mara mbili. Kodi ya kwanza kila mwezi, bwana na bibi pamoja. Mwishoni mwa mwaka mshahara wao wote unajumuishwa, halafu wanatozwa kodi ingine ambayo ilikuwa kubwa kuliko zile kodi zingine za chini. Na ikawa si haki. Watu walioana walianza kuhisi kama kwamba walikosea kwa kuja pamoja na kufanya kazi. Sasa wakati nilipeleka hoja yangu bungeni, nilishtuka kidogo kwa sababu sikudhania serikali ingeikubalia mara moja. Lakini Rais Kibaki wakati huo akiwa waziri alikuja mpaka nilipoketi na kunitangazia kwamba tutaikubali hoja yako. Na baada ya hoja kupitishwa na bunge, haikuchukua wiki mbili, hoja ikapitishwa, ile kodi ikaondolewa, na mpaka wa sasa, na ningetaka Pastor Murimi kama anatusikiza asikie, at least aelewe ya kwamba nimeleta hoja yao katika kipindi hiki. Kwa sababu kutoka wakati ule nimepokea simu nyingi sana za watu ambao hata kama kuna mengine wanayokumbuka tuliyowafanya, jambo hilo linakuwa ni muhimu sana kwao, kwa sababu mpaka wa sasa wanahisi ya kwamba wanalifaidi. Na niseme tena hilo halingewezekana kama Kibaki hakuwa mtu mwema, mtu mwendelevu, mtu ambaye alielewa umuhimu wa kutumikia wananchi kama viongozi au watumishi wa watu.
Mheshimiwa, umesema kwamba Rais marehemu Mwai Kibaki aliweza kuteua kama naibu waziri bila ufahamu wako. Je, unahisi ni kitu gani ambacho alikipenda kutoka kwako wakati huu?
Nadhani aliamini ya kwamba nikipewa nafasi bila shaka nitaweza kuitumia vizuri na nitakuwa na faida kwa serikali yake. Isitoshe, alielewa vizuri ya kwamba kitu ambacho kilifanya tuwekwe kizuizini ilikuwa ni kwamba tulikuwa wazalendo, tulikuwa wanademokrasia, tulipigania maadili ya jamii ambayo ilikuwa ni ya kusaidia jamii, sio ya kuilemaza. Na nadhani katika fikra zake lazima alitambua ya kwamba watu wa aina hii sio wa kuwekwa jela au kizuizini, ni kuwapatia nafasi ya kutumikia na kuonyesha na kutekeleza ile ndoto yao ambayo wanaita itikadi na kadhalika. Na nadhani nafasi hiyo ukipewa unaitumia, unajaribu kuitumia vizuri iwezekanavyo. Na ndio sababu kwa mfano sasa watu wengi wako nyuma ya Raila wakimpatia nafasi ya kututekelezea ndoto yake ambayo amekuwa akifungiwa kwa muda mrefu sana, karibu miaka 9. So sasa tumeingia katika kipindi ambacho mwanzo wake ni wakati ule ambao watu kama sisi tuliruhusiwa kuwemo serikalini ya Kenya.
Naam, bila shaka ni mengi tutakuwa tunazungumza kwa kweli, na historia pana. Kuna mengi ameweza kufanyiwa yeye mwenyewe na kuna mengi ameweza kufanyiwa familia yake. Miongoni mwao ni swala zima la baba yake. Anasema kwamba mwili umekaa katika makafani kwa muda mrefu mno, lakini baadaye wakapewa nafasi na kuweza kuzikwa kwa heshima ya kipekee. Ni baadhi tu ya masuala ambayo ameweza kuyakumbuka, na bado tutakuwa tunazungumza kwa kirefu zaidi kuhusiana na hoja ambayo inaendelea. Lakini labda pengine kwa dakika moja kabla nipate kujua mwelekezo wangu, anasema nataka tuelekee maeneo gani, nije kwa mhadhiri. Tunazungumza kuhusu masuala ya elimu na watu wengi wameweza kumzungumzia mwenda zake marehemu Mwai Kibaki kwa mengi aliyofanya katika sekta ya elimu. Na unadhani ni kitu gani ambacho tunaweza kopa kutoka kwake ambacho kitaenziwa na kufanyiwa kazi kuanzia sasa na kuendelea, kitakuwa kina faida kubwa kwa taasisi ya elimu hapa nchini Kenya?
Asante. Niseme kwamba ukiangalia elimu katika nchi yetu na katika nchi yoyote, elimu ndio msingi wa kuendelesha uchumi, kijamii na mambo kadhaa. Niseme kwamba alipoingia uongozini ama wakati serikali ya Mwai Kibaki ilianza pale mwaka wa 2003, jambo la kwanza ambalo lilifanya ni kusema kwamba amepeana masomo ya bure katika shule za msingi, na bila shaka tuliona wengi ama kiwango kikubwa sana cha wanafunzi ambao walijiunga. Kumbuka elimu ni msingi, na alipoanzia pale chini katika shule za msingi alipatia Wakenya wengi nafasi ya kujiunga na shule, na bila shaka kutoka 2 3 tumeona numbers nyingi sana, watu wengi sana wamejoin, wamejiunga na shule. Ya pili niseme ya muhimu sana ni katika upanuzi wa vyuo vikuu. Hapo mbeleni kabla ya hatamu ya Rais Kibaki, ilikuwa nafikiri vyuo vikuu vilikuwa vichache mno na wachache sana. Nakumbuka sisi miaka ya 90 tukiingia chuo kikuu tulikuwa tu wachache sana, nafikiri watu 3,000 ndio walikuwa wanaweza kujiunga. Mmefanya mtihani watu 100,000 na 3,000 4,000 ndio walikuwa wanaweza kujiunga na vyuo vikuu. Lakini tangu hatamu ya Mzee Kibaki ni kwamba alifanya rahisi sasa vyuo vingi kuanzishwa, kuweza kusajiliwa pale. Na kama chuo ambacho nipo, chuo cha Mlima Kenya, Mount Kenya University, iliweza kunawili na kuanzishwa wakati ule. Chuo cha Mount Kenya kiliweza kuanzishwa mwaka wa 2008. Ilikuwa katika wakati wa, na hakuwa na pingamizi. Ilikuwa rahisi sana kuja sign kitu inaitwa charter. Alitusainia charter mwaka wa 2008 na ilipatia nafasi wengi. Wengi wetu ambao tulikuwa tunafanya kazi ughaibuni, kwa vile kupata kazi katika vyuo vikuu ambavyo vilikuwa vichache sana, 4, 5, 6. Sasa tukapata ile nafasi ya kuweza kusema kwamba sasa nchi yetu tuna nafasi ya kufanya kazi. Ndio tu wazazi wetu walitusomesha, lakini ilikuwa inafika pahali unaenda ughaibuni. Nakumbuka na nilikaa karibu miaka 13 ughaibuni.
Kuanzia mwaka gani?
Kuanzia 1999 ndio nilianza kule Afrika Kusini, nikaelekea kule Uingereza ambapo nilifanya kazi miaka kadhaa, nikafanya kazi kule South Korea, na jambo ambalo lilinivutia sana katika ile kufanya kazi katika nchi za ughaibuni, nilikuwa pia najifunza, je, kwa nini nchi kama vile Korea Kusini iliweza kustawi kwa haraka sana, tukiweza kulinganisha labda na Uingereza, tunalinganisha na nchi ambazo zinastawi. Kwa hivyo wakati ilifika kwamba unajihisi kwamba unaweza rudi kwenu, labda ukaongeza yale masomo, ukaongeza ule ujuzi, kuweza pia, kwa vile hata ukiwa ughaibuni, ukiwa Mkenya unahisi kila jambo ukiona unakumbuka na kwetu, je, tunaweza fanya jambo kama hili? Kwa hivyo ilikuwa nafasi pia niseme serikali ya Mzee Kibaki, kwa vile tulikuwa wengi ambao tulirudi nchini wakati ule, alitupa wakati wa uongozi wake, tuliweza kupata nafasi ya kuweza sasa kusema kwamba tunajivunia Kwamba tumepata nafasi za kazi nchini kwetu na pia kuweza kufunza mambo ambayo tuliweza kuyapata nchi ambazo tuliweza kufanya kazi.
Mlirudi wakati wa uongozi wake.
Kwa hivyo niseme wengi wamejaribu kuuliza kwa nini uchumi wakati wa Kibaki ulikuwa kwa kazi sana. Mojawapo ilikuwa ni haya mambo kwamba mambo ya elimu iliendelezwa vizuri. Wengi ambao walikuwa nafanya kazi, ambao walikuwa labda serikali ambazo zilikuwa zimetangulia, walikuwa wameona hatuna nafasi ya kufanya kazi mchini kwetu, waliweza kurudi na pia wameendeleza uchumi na taadhima mbalimbali katika nafasi zile. Niseme mimi moja wa hao watu ambao waliweza kurudi wakati ule, na nafikiri tutaongea sana kuhusu uchumi. Wengi wamehisi ni nini ambacho Rais Kibaki aliweza kufanya ndio uchumi wetu ukakua kwa kazi sana.
Naam, tutaelekea hapo na tutaelekea hapo, lakini Lulu, kuna fursa zingine ya adimu.
Nafikiri pia nitaangalia hapa.
Ukiangalia kama kwa mgeni ambaye yuko hapa, ndugu yetu Bwana Koigi Wamwere ambaye amezungumza mengi, ameona mapana na marefu ya uongozi wa rais wa kwanza, ameona mapana na marefu katika rais wa uongozi wa pili, ameona mapana na marefu katika uongozi wa tatu, na mpaka sasa hivi uongozi wa nne, na Mungu amjalie afya njema na umri ili aweze kuona marais wengine watakao kuja siku za usoni. Ni yapi ambayo unaweza kutuambia yakikumbatiwa sasa hivi yataweza kutuletea uongozi bora na ufanisi katika taifa la Kenya, ukiangalia safari iliyotoka hadi kufikia sasa hivi ya kwenda kumpumzisha rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya?
Kwanza niseme ya kwamba yale ambayo tunahitaji kufanya ili tufaulu yanategemea sana itikadi ya nchi, na kama vile Daktari Muhoro alivyoelezea ya kwamba katika nyendo zake aligundua ya kwamba kuna haja, kama unataka kuendelea, unakuwa na kazi ya kujifunza kutoka walioendelea kuliko wewe. Na mojawapo ya nchi ambazo zimefanya vizuri sana kwa kuchukua suluhu kutoka kwingineko na kuzitumia kusuluhishia matatizo ya nchi ya kiongozi ni Singapore. Na mimi sijaenda Singapore, lakini nimemsoma sana yule aliyekuwa rais wao wa kwanza. Na jambo moja alikuwa anasema juu ya kutatua matatizo ni kwamba kama angeamka akakabiliwa na tatizo ambalo analiona ligumu, hana suluhu nalo, alichofanya cha kwanza ni kupigia marafiki zake simu, wale ambao pia walikuwa rais kama yeye, na kuwauliza, mmekutana na tatizo hili ambalo ninalo hapa kwangu? Na wakimpa maelezo ya namna atakavyo na halafu anawauliza kama mmekutana mlifaulu kusuluhisha. Kama walisuluhisha, anawaambia nielezeni suluhu, au wacha nije nichukue suluhu kutoka kwenu nirudi nayo nyumbani. Hakuona haja ya kuendelea ya kugundua gurudumu wakati lipo. Na hivyo ndivyo kulivyo wengine wetu. Mimi nimekwenda katika, au kabla ya kwenda niseme ya kwamba kuna wakati tulikuwa na kikao na Rais Moi, na tukiongea nikamuuliza kama angekubali kuwa Joshua wa Kenya. Akaniuliza, kwa nini unataka niwe Joshua wa Kenya? Nikamwambia kwa sababu aliyekuwa Joshua wa Kenya Jomo Kenyatta, aliyekuwa Musa wa Kenya Jomo Kenyatta amefariki. Na kwa sababu amefariki, nchi inahitaji Joshua wa kuipeleka hadi Kanani. Nikamuuliza, uko tayari mtukufu rais? Wakati huo ilikuwa lazima tuitane mtukufu. Mtukufu rais, uko tayari kuwa Joshua? Na akaniuliza kwa nini? Nikamwambia kwa sababu tulipotoka mkutano wako Kinamba, tukija kwako watu barabarani walikuwa wanakupungia mkono wakisema Joshua, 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 Joshua. Na ni wazi ya kwamba walikuwa wanasema wanakuita Joshua Kwa sababu wanataka uwavushe, uwatoe jangwani sasa uwapeleke hadi Kanani. Moi hakunijibu kitu, na kwa kutonijibu nilielewa kwamba alikuwa anasema hako tayari kupeleka watu Kanani kama Joshua. Hata leo haja yetu ya Joshua bado ipo, na viongozi wetu lazima wakubali kujifunza kutoka kwa viongozi wengine ambao kama wamekutana na shida yao, tunaweza chukua ya kwamba wana suluhu ya tatizo lile kama haliwasumbui tena.
Naam, bila shaka
Na hata kwa katika uwanja wa elimu hii kwa sababu tumejaribu sana kutoa suluhu kutoka nchi zingine, lakini wakati tunaleta hiyo suluhu hapa kunakuwa na watu wasiotaka kutekeleza, na kwa kukosa kutekeleza tunajikuta kwamba matatizo ambayo wengine washayasuluhisha bado yanatusumbua. Mimi nikiulizwa tufanye nini sasa kutoka hapa ndio tuweze kupiga hatua ambazo hatujapiga, nitasema tunachohitaji ni itikadi ya social democracy au demokrasia ya kijamii au na tuitekeleze kwa makini bila ya kuifanyia mchezo, kwa sababu itikadi hii ndiyo imeokoa nchi za Scandinavia.
Okay.
tutakuja zungumza kwa kirefu. Asante sana. Nasema kwamba itikadi ya kijamii Lulu ndio iweze kuzungumziwa. Nakumbuka pia ni mojawapo ile masuala ya uongozi wa ujamaa ulikuwa ukizungumziwa. Na pia vile vile rais wa kwanza Tanzania kule Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anasema kwamba ukiukumbatia ujamaa una fursa ya kufanya vyema, kusikizwa na kusikiza wengine.
Na wanasema tembea na wazee ama ishi na wazee upate kujua mengi, maanake anatufunza historia ya mambo ya Joshua na Kanani, pia ni mambo ambayo wengi ambao tulikuwa tufahamu. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, lakini kukumbusha tu ni kwamba tutaungana naye baada ya muda usiokuwa mrefu Stephen Leto kutoka eneo bunge la Othaya, kaunti ya Nyeri, ambapo watu takriban 15,000 wanatarajiwa kuhudhuria mazishi hapo kesho.
Na bila shaka atakuwa anatueleza mengi kuhusiana na maandalizi yao, na pia hapa studioni pia tutakuwa na ndugu zetu wa Kayamba ambao walipata fursa adimu pia kuweza kutumbuiza mwenda zake Mwai Kibaki. Hayo na mengine baada ya muda usiokuwa mrefu. Na pia kumbuka Hassan Mugambi ako pale ugani Nyayo. Picha za moja kwa moja ukiangalia jinsi ambavyo maafisa wa kijeshi wakifanya ule mwigo wa jinsi ambavyo watausafirisha ule mwili hadi katika uga wa Nyayo, na baada ya shughuli ile ya kitaifa kufanyika ugani Nyayo, wana pia vile vile kurudisha na baadaye kusafirishwa. Nafikiri wanajaribu kuhakikisha kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Naam.